Hujambo mpenzi mtazamaji wa BS Online TV, karibu katika kipindi maalum, kipindi cha Ramadhani Zanzibar. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi cha kipekee kwa Waislamu duniani kote. Pia ni mwezi wa ibada, subra na mshikamano. Hapa Zanzibar mwezi huu hubadilisha kiasi kikubwa cha maisha ya kila siku, hasa katika masoko mbalimbali. Leo kamera yetu ya BS Online TV imefika katika soko la Chuini, moja ya maeneo maarufu ambapo wananchi hukusanyika kununua bidhaa mbalimbali kwa ajili ya futari. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi kifupi cha Ramadhani Zanzibar. Mpenzi mtazamaji, hapa tukiwa tupo na mkuu wa soko la Chuini, naye atakwenda kuzungumzia kuhusu swala zima la bei za Ramadhani.
Hapa ni soko la Chuini, sisi ni viongozi wa soko. Kwa hiyo tunakukaribisheni wananchi nyote, karibuni. Bei zetu nafikiri zimeonekana, bei zote humu zipo katika mpangilio linganifu kwa watu wote, ili kuwasaidia wananchi kupata vitu kwa bei nzuri. Na mpaka sasa hivi mashallah, bei nzuri, vitu vipo na watu wameitikia vizuri kwenye soko letu mashallah, alhamdulillah, soko la kisasa. Mheshimiwa Rais kaekeza pesa nyingi hapa kwa sababu ya kuwapenda wananchi wake. Alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru huduma zote humu ndani zimo kwa kila hali ya mtu ndani imo. Wale wenzetu walemavu kuna njia zao za kupita za walemavu, na waliokuwa wazima kuna njia zao za kupita kwa wazima. Kwa hiyo mnakaribishwa nyote katika soko la Chuini inshallah. Na tumeanza na jambo jipya kabisa ambalo watu wengi walikuwa wanaliomba, wafanyabiashara wengi walikuwa wanaliomba, la mnada. Mheshimiwa Rais katika kampeni zake na mazungumzo yake aliweka miadi kwa wananchi kuwa inshallah ipo siku mnada utakuja soko la Chuini. Alhamdulillah, serikali yetu sikivu amelisimamia hili swala na limekuwa. Sasa hivi soko la Chuini kuna mnada kila siku, sio Jumamosi au Jumapili tu, mnada upo kila siku kuanzia alfajiri mpaka saa 3. Karibuni sana, vitu rahisi, vitu vya rahisi sana sana sana.
Na hapa kama tunavyoona tupo katika vibaraza vya bidhaa za viungo mbalimbali, kwa jina la ujumla tunaita spice. Na hapa tupo na mfanya biashara ambaye anafanya biashara za bidhaa hizi.
Kwa majina naitwa Asha Bakari Hamadi, ni mkazi wa Mbuzini na ni mfanyabiashara kwa soko hili la Kwanyanya.
So biashara zinaendaje katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Biashara tunashukuru kidogo, afadhali alhamdulillah, lakini ule mwamko zaidi kama masoko ya wenzetu. Bidhaa katika manunuzi kidogo ni hali tukizifata katika hayo masoko ambayo makubwa, ili tulete hapa, kwa sababu mpaka sasa hivi katika hili soko letu tunasikitika kwamba hatujapata matajiri wa kutuletea mzigo hapa hapa, ambapo tukapata kuuza bidhaa zetu kwa bei kama za masoko ya wenzetu, kwa sababu bidhaa zetu si hapa mpaka tutoke tukafate. Tukifika kule sisi tunanunua, inabidi tutafute gharama za usafiri tufikishe hapa. Kwa hiyo tukifikisha hapa unakuta kwamba tunatoa kwanza zile gharama za usafiri, lakini sababu ni hiyo, waijue kwamba hapa bado matajiri hawajaingia kutoa mizigo kama kutoka shamba ama kutoka bara kuingiza hapa. Hicho ndio tunachokililia sana katika soko letu. Tutakapopata hivyo, na hisi itakuwa pana mwamko mzuri wa kibiashara.
Je, katika soko hili la Chuini mnada tayari upo au umeshaanza?
Mnada ulishatangaziwa sio na serikali rasmi tokea wiki iliyopita. Kwa hiyo tunaomba wananchi waje katika soko la Kwanyanya kwa ajili ya kufuata mnada pamoja na bidhaa zetu zilizoko ndani na nje. Faida tulizoziona kwamba bei za mnada ziko chini kwa sababu vitu vinaletwa na wakulima.
Kama tulivyoona bei za bidhaa mbalimbali kutoka katika soko hili la Chuini, tumeona kwamba wafanyabiashara wote wa soko hili la Chuini wanafuata bei elekezi zilizowekwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hivyo tunapaswa kumshukuru Dr. Mwinyi kwa kulijenga soko hili la kisasa, soko la Chuini, ambapo linaenda na mwelekeo wa kisasa, na tumeona kwamba wanajamii wote wamefurahishwa na uwepo wa huduma hii ya soko na upatikanaji wa bidhaa mbalimbali. Tumeona kwamba soko la Chuini lina maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya wafanya biashara wa samaki, maeneo ya wafanya biashara wa viungo vya spice pamoja na biashara nyingine mbalimbali. Nikiripoti kutoka hapa soko la Chuini, mimi Mwanahawa Ausi wa BS Online TV.